Enyewe politics is a dirty game.
Ukitaka barabara, Ruto yuko pale. Makanisa kujengwa, Ruto yuko hapo. Ukitaka mashule kujengwa, basi za watoto kununuliwa, Ruto yuko pale. Ukitaka maji, Ruto yuko pale. Ni nani anayefanana na Ruto? Ni nani anayefanana na Ruto? Hakuna wa kufanana na Ruto. Hakuna wa kufanana na Ruto. Ruto aweza, Ruto atenda, Ruto atenda, hakuna wa kufanana naye.
Some years later.
Nimekuwa humiliated. Hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Your Excellency, kuniahidi tena mimi kwamba nikufanyie campaign ndio uje unipe cabinet slot, wakati wewe leo ni rais na mimi nimepitia yote yaliyo magumu katika serikali yako bila hata usaidizi.
Enyewe siasa ni mchezo mbaya. We! Nani alijua Aisha Jumwa atawahi kuja kujitoa kwa UDA? Mimi kwanza ndo nilikuwa najua tu die hard kabisa kwa UDA. Lakini ona sasa what happened yesterday. Nakwambia mchezo wa politics, niliwaambia politics usiweke kwa roho. Hii kitu haitaki kuwekwa kwa roho. Hai hai. Hii kitu unafaa unaweka hapo kwa mabega. Ukisikia imekuchosha wewe, fanya hivi ianguke iende na usonge na maisha. Ukiweka kwa roho, my friend, utalia. Utalia na itakuwa ni mbaya we. Saa dirty game kweli.
Mimi kama mwanaume Mluhya nawaambia, hata kazi ile tunafanya kwa kitanda tunaangalia vitu ambavyo vinalika bwana. Hakuna jinsi wewe nani Aisha Jumwa, labda ujinajisi wewe mwenyewe. Ukijiangalia kwenye kioo, sisi tunakula vitu vimekolea bana. Kama ni lazima kitu kiliwe, tafuta kitu ambacho kikipika kinaivika. Hiyo yake utachemsha siku ngapi ndio ikuwe tayari kula bana. Sisi hatuna haja na wewe. Kiuno chako ulichobeba ndani ya kiuno hicho hatuna shughuli nacho. Tulimalizana na wewe, hakuna mtu ana shughuli na wewe.
Onyo langu kwa wale wapinzani, mimi najisikia wanajiita United Opposition, na wao wenyewe wanajua wamekatika vipande vipande kama sukuma sokoni. Lengine nataka niwaambie wale ndugu zangu wa United Opposition, urais si asali kwamba ataambiwa ramba wewe na wewe mwingine je, ramba huyu aje mwingine ramba na wewe. Nataka niwaambie kama hamuna plan vile rais wetu anasema, sisi wa Kenya nataka tuwaambie, tutawaonesha yule ambaye Wakenya wanasema ni tutam na tutaendelea kuwa na yeye bila shida. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru na nikwambie ya kwanza, kama vile wenzangu walivyosema, tandika ulale.
A few moments later.
Nilikuwa nazunguka na wewe kila mahali katika taifa hili, na leo Your Excellency unaniofa mimi baada ya kushinda tena a cabinet slot. Na leo kwani wewe ni nani? Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi. Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufegia katika serikali yako sina. Na nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu. Nimekuwa humiliated, hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena.
Aisha Jumwa, tuliona jana umepeana press conference.
Just an advice, ile pesa kidogo ulitengeza ukiwa mbunge under ODM na ile pesa kidogo ulitengeza ukiwa UDA kwa Ruto, sasa tunaona umetoka kwa Ruto, UDA, hatunataka kuingia Linda Mwananchi. Unataka kuwa governor wa Kilifi. Let nothing and no one lie to you, unaweza toa mng'aro kwa kiti. Usiharibu pesa yako bure. Wewe si visionary leader. Wewe ni kiongozi ambaye ana thrive kwa chaos, ana thrive kwa comedy. You are a comedian. Wewe si kiongozi. Hata ile ODM ukiwa mbunge ulipata tu kibahati. Lakini sasa hakuna mtu Kilifi mwenye akili timamu anaweza kukuchagua kama kiongozi. We mambo yako iliisha. Sasa hii if I were you ungeinvest kwa mambo mengine, mambo ya siasa achana nayo. Hakuna mtu Kilifi atakuchagua as a leader tena. Walikuchagua mbunge ukaonyesha your true colors. Madharau, comedy, una heshima, Alafu tuli kutangatanga. Sasa hiyo unajua unatafuta wave. Umeona Linda Mwananchi na wave unataka kuruka huko. Ulikuwa ODM, by the way ungetulia kwa ODM ungekuwa governor sasa hivi. Lakini kutangatanga kwa kurukaruka ukaingia UDA ukaanguka. Tena sasa unataka kutangatanga, unataka kutoka UDA sijui unaenda wapi, unafikiri utapata kiti. Forget about it. Don't waste your time and money and wewe usipoteze hiyo pesa kidogo uko nayo, hata kama ni nyingi uko nayo, don't waste it. Na kama usikii nenda ujaribu, utaanguka. Huwezi kuwa governor wa Kilifi, nani akuchague?
What goes around comes around.
Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda. Hatuwezi.
Where? What do you learn from this incident? I have learned three things. What comes around, ama comes ama goes. Which one starts? Which goes around comes around. And second one, karma. Karma is real. And that one, Dunia ni mduara. Oh, dunia ni mduara inarudia ile ya kwanza, what goes around comes around. Lakini ni hiyo tu. Hiyo hiyo tu. Sasa mmesema Aisha pale Linda Mwananchi hawezi pata nafasi kidogo hivi juu kule kwingine mambo ishakaa mbaya. Niliwaambia nyinyi hii siasa ya Kenya jameni inaweza kupiga surprise. Inakupiga bonge la surprise hapo ndugu yangu, unashtuka. Sasa Sifuna ndiye sasa huko ni kama ndiye kusema na si ni kama ni yeye. Sasa Aisha ni aende akae chini. Akiweza muomba msamaha maybe watasikizana, lakini mimi sidhani. Because that one was, hiyo madharau ilikuwa mbaya. We, mambo ya Kenya, wewe hapana weka siasa kwa roho. Mimi I keep repeating, I'm saying the same thing. Never never weka siasa kwa roho because pigwa bonge la surprise.
Hebu cheki video.
Hakuna wa kufanana na Ruto. Hakuna wa kufanana na Ruto.
A few moments later.
Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance UDA.
Chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya
A few moments later.
Most welcome.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election kwenda.
Hii si Mturukana huyu.
Ndugu yangu kutoka Turkana.
Na kukumbusha kwamba unaweza kununua bundles kutumia till number 5260326 uweze kuenjoy matumizi ya internet. Ni wako Man Selector Top Ranking MC Mwana Bunduki 254.
Hii si Mturkana huyu.
Ndugu yangu kutoka Turkana.
Na leo kwani wewe ni nani? Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi. Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufegia katika serikali yako sina. Na nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu. Nimekuwa humiliated. Hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Your Excellency, kuniahidi tena mimi kwamba nikufanyie campaign ndio uje unipe cabinet slot, wakati wewe leo ni rais na mimi nimepitia yote yaliyo magumu katika serikali yako bila hata usaidizi. Imenichukua muda sana kuyavumilia yote haya, na mpaka mwisho ni leo umenisacrifice mara nyingi kwa neno moja tu, look at the bigger picture. Na nilimwambia I have no problem with the bigger picture, lakini nataka tu uwapatie watu wa Kilifi na hata mimi haki zangu za kidemokrasia.
Ai, ai. Kama huyu ni Aisha Jumwa alikuwa anaimbia hivi Ruto na ametokwa. Trust no one in politics. Hebu cheki, huyu mtu alikuwa hadi ametoa wimbo ya gospel, good song. Yeah, kaimbia Kasongo.
Hakuna wa kufanana na Ruto. Hakuna wa kufanana na Ruto. Ruto weza, Ruto watenda, Ruto watenda. Hakuna.
Tutam haiombwi, tutam inakuja kwa matendo. First term utakuja kutuambia nitafanya hiki na hiki, lakini second term ni ile manifesto yako ikuombee kura. Nyi mtakwenda sita tutam kama cho kimwenga cha mushindo viliana vimala viende.
Aisha Jumwa, enda ujaribu kwa party Oburu Odinga. Tunajua unakuja Linda Mwananchi as a mole, and we can't forget what you did to Edwin Sifuna in Kilifi, the way you disrespected and humiliated him. Yeah.